Nimeona t-shirt yako nimeisoma pale namna imeandikwa Nafasi Art Space, au sio?
Yes.
Sijui umevaa tu umependa hiyo logo na jina ama wewe ni miongoni mwa hiyo kitu.
Ah, okay.
Na kabla hatujafika huko tuanze kwa majina yako pia brother.
Naitwa Felix Muchira, ni mratibu wa ufuatiliaji na tathmini.
Yes. Yes.
Shirika linaitwa Nafasi Art Space.
Ndio.
Liko base Dar es Salaam Mikocheni pale.
Okay.
Ni shirika ambalo linahusika kutoa fursa kwa wasanii na walaji wa bidhaa za sanaa.
Yeah.
Kwa hiyo tunasema artist engagement and audience, artist development and audience engagement. Kwa hiyo tunafanya kazi na wasanii na pia kuwasaidia wasanii kupeleka kazi zao kwa wale walaji ambao ndio audience.
Okay.
Na tunatumia njia mbalimbali kufikisha ama kufikia malengo yetu.
Yeah.
Baadhi yake tunafanya na wasanii moja kwa moja. Hapa ndaita wasanii wabobezi, wanapewa mafunzo, wanafanya kazi zao, kunakuwa na platform nyingi nyingi. Nafasi Art Space kuna sanaa za uoni, kuna sanaa za jukwaani, kuna sanaa za digital, yaani eneo yote ile ya sanaa inawezeshwa ama inafanyika pale Nafasi.
Yeah, man. Yeah, man.
Kwa hiyo tunakuwa tuna partnership, tuna ubia na wasanii aina mbalimbali, mashirika, mabalozi, taasisi za serikali, ndio tunafanya nao kazi.
Yeah, man.
Kwa kufikia mpaka leo Nafasi Art Space imekuwa na kama miaka 16 tangu ilipozinduliwa.
Yeah.
Yeah.
Miaka mingi sana.
Yeah.
Hongereni sana.
Asante.
Tuliona nini kwenye hii kiwanda cha sanaa tukaona tuje na shirika ambalo litasaidia kuwasogeza pale wasanii?
Katika kila sekta kuna wadau ambao wanawekeza kusogeza sekta yao kwenda mbele.
Yeah.
Kwa hiyo Nafasi Art Space ni wasanii wenyewe walikutana wakaona kuna uhitaji wa taasisi ambayo itakuwa inavuta pamoja maslahi ya wasanii, inawapa wasanii kwanza nafasi ile, kwa sababu jina Nafasi ni kuwapa wasanii nafasi ambayo ni opportunity, na pia kutoa nafasi ambayo ni physical ambao wanakutana pale ili kuweza kufanya mambo yao.
Yes. Nafasi. Yeah. Yes. Yes. Nice.
Kwa hiyo ni taasisi ambayo imeanzishwa na wasanii, inaendeshwa na wasanii na wasanii wana benefit na ile.
Yeah, man.
Yeah.
Kitu kizuri sana. Tunazungumzia wasanii, kuna wasanii wa aina tofauti tofauti sana hapa kati. Tunadili zaidi na wasanii wa aina ipi?
Tuna deal na wasanii wa aina zote. Ndio niliposema pale mwanzoni kuna wasanii wa sanaa za uoni ambazo tunaita visual arts.
Yes. Yes.
Kuna wasanii wa jukwaani ambao ni wanamuziki, wa kuigiza, wale wa kusoma mashairi.
Okay. Yes.
Kwa hiyo msanii wa aina yoyote, kuna wasanii wa kuchonga wale, wa kuchora. Kama tunaofanya hapa Masai sasa hivi comic jamii, hizo ni aina ya sanaa za kuchora.
Yes. Aina sanaa. Yes.
Tunafanya kazi na wasanii wa umri wowote ule, jinsia yoyote ile, watoto, wanawake, watu wazima, kitu chochote kinachohusiana na sanii pale Nafasi kinafanyika.
Nice.
Yeah.
So far miaka 16 kwenye shirika tangia limeanza, tunajivunia nini mpaka sasa hivi kwamba kupitia sisi kuna namna tumeweza kufikisha pale muziki kizazi cha sanaa?
Yes. Aha. Kwenye miaka 16 hiyo kuna wasanii wengi ambao wameanzia pale Nafasi na sasa hivi wana mashirika yao.
Okay. Nice.
Walianzia Dar es Salaam, lakini sasa hivi ukienda hata mikoani unakuta tunaziita nafasi ndogo.
Okay.
Yani associate na affiliates wa Nafasi ambao wameanzisha mashirika yao, wameanzisha project zao, wengine wameenda nje ya nchi wanafanya mambo yao.
Wanafanya. Yes. Nice.
Kuna wasanii ambao kuna watu wamekuja pale wametoka mtaani, tunaita wale labda familia za mtaani, amekuja pale ameanza kufanya sanaa yake, sasa hivi ni msanii mkubwa anaheshimika, anasaidia jamii na anapeleka sanaa ya Tanzania mbele.
Yes. Mbele, yes.
Kuna fursa ambazo zimetoka nyingi sana ambazo unakuta wasanii wa Tanzania wanaenda kuwakilisha nchi nje, wanawakilisha hapa Tanzania na pia nje ya nchi.
Yeah.
Na kikubwa zaidi ni kuweza kutoa sanaa sehemu ambapo inaonekana wazazi ama jamii wanaichukulia kama kitu ambacho sicho na kuonekana kama kitu ambacho sasa ni kitu ambacho kina thamani. Na kitu kikubwa ambacho Nafasi tumeweza kuachieve ama kufikia ni hiyo kutoa fursa kwa wasanii na kuweza kutoa mafunzo kwa wasanii na kutoa opportunity kwa wasanii kuweza kubenefit ama kupata faida na sanaa.
Okay. Nice.
Hongereni sana.
Asante, asante sana.
Kuswitch kutoka kuchukulia sanaa ni issue fulani za kawaida mpaka nyinyi. Unajua ilikuwa ya zamani unaogopa kusema msanii, huyu jamaa atakuwa sela sana, lakini saa hizi mzazi anatamani mtoto wake angekuwa msanii.
Kabisa kabisa.
Yeah, sure. Kuna wasanii wa sanaa tofauti tofauti wapo huku chini kabisa. Wanakosa watu wa kuweza kuwashika mkono na kuwafikisha pale, na tuna mtaani tuna vipaji vingi sana ambavyo vinaishia tu kupotea. Sisi kama Nafasi Arts Group tuna namna yote tunafanya ili kuvisogeza hivi vipaji, ama kuna utaratibu gani wa kuweza kuwasaidia watu ambao upo?
Nafasi Art Space tuna miradi mbalimbali.
Yeah.
Mojawapo kuna mradi tunaita Feel Free. Feel Free ni mradi ama ni mfuko wa sanaa ambapo wasanii yoyote yule kutoka sehemu yoyote ile Tanzania anaandika proposal yake, inaletwa kwa minajili ya kufanya mradi wowote wa sanaa, na anapopata ile fund anaenda kuifanya sehemu yoyote ile, kama anavyofanya Nathan Mpangala na project yake ya Comic Jamii.
Okay. Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo ukishapata ile hela, wewe kama msanii unaenda kule nje, unaita wasanii wengine ambao unawahusisha kwenye fani yako, mnafanya nao kazi.
Okay.
Hiyo ni njia moja. Njia ya pili, kuna Nafasi Academy. Nafasi Academy ni fursa ya wasanii wa chipukizi wanakuja kufanya mambo mawili.
Yes.
Moja ni kuwa kujifundisha ama kuboresha sanaa yao ama skills development kwenye sanaa, na pili kuna Curatorial Academy.
Yes.
Pale ni wale tunaita kama mameneja, wafadhili ama wanaofanya mipango ya kuonyesha sanaa, wanakuja kuongeza skills zao.
Yeah.
Kila moja hizo program inaenda kwa mwaka mmoja.
Okay.
Kwa hiyo it is open kwa wasanii wowote wale kutoka Tanzania, eneo lolote, na ukiangalia hata ambao tumefanya nao sasa hivi karibu ya miaka 5 iliyopita, wametoka sehemu mbalimbali Tanzania.
Ndio. Okay.
Na ukija pale Nafasi unakuwa unafadhiliwa kufanya lile jambo pale, ni bure kabisa. Ukija kwenye Nafasi Academy, kama umekuja kufanya ile contemporary art skills ni free.
Yeah.
Kama umekuja kufanya curatorial management ni free.
Ni free. Nice.
Unakaa pale ni muda, kuna curriculum kabisa. Ni zaidi ya miezi 10 mnakaa pale, mnafanya masomo darasani, mnafanya field work, mnafanya na pia mwishowe kunakuwa kuna tunaita incubation fund ambao unapewa hela kidogo ya kwenda kuanzisha mambo yako mtaani.
Yes. Kuanzisha project yako.
Na hii haitarget wasanii waliobobea, ni wasanii chipukizi peke yake.
Nice. Ndio. Okay.
Kwa hiyo mtu usisikie, yani ni vizuri ukawa unakaa huko mtandaoni kila wakati unachungulia chungulia Nafasi kuna nini, kuna fursa nyingi sana.
Yes.
Hata wewe unaweza ukaja pale ukapiga mambo yako pale kidogo, yani
Yeah, umeniconvince tayari mpaka. Yaani tukishamaliza mchongo bosi atanisamea. Bosi atanisamea, itabidi nione kuna fursa.
yani ukiona tumefika mpaka Masasi huku, hatujaja Masasi tu hivi, ina maana kuna kitu kinafanyika hapa Masasi ndio tumekuja huku.
Yeah, sure.
Yeah.
Yeah, na ni kitu kipya nadhani kwa Masasi. Kwa mara ya kwanza mmeileta fursa hiyo kwa wakazi wa Masasi na nanufaika so haba.
Yes, yes. Yes. Sio haba.
Nilipita jana kiwiziwizi kwenye ukumbi wao nikachungulia toka wanaanza day one mpaka sasa hivi nikaona noma kabisa.
Sasa hivi wako wiki ya 6 hapa, wako wiki ya 6.
Yeah, nikaona wameprove kwa kiasi kikubwa sana yani.
Yani wameimprove sana. Hata mimi nimefurahi sana.
Sana.
Sikufikiria mradi ni mkubwa kiasi hicho.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia walipoanza wiki ya kwanza wamechora chora mpaka sasa hivi wiki ya 6 unaona kuna mabadiliko makubwa.
Kwanza pale makubwa sana. Na uzuri toka wanaanza ipo mpaka wanafikia hapo.
Yes, yes.
Kwa hiyo tunaamini mnazalisha wana komiki jamii wengine wengi sana.
Kabisa kabisa. Na pale nasikia wengine washapata madili tayari. Nathan akiondoka anaondoka na mmoja sijui wawili.
Okay.
Kwa hiyo unaona kuna fursa kabisa kwenye sanaa.
Yeah, bana kama hili tangazo.
Na wazazi wanaosikiliza huko, yani njooni hapa muone, mtaona.
Yes. Mtaona yeye kuna vingi mtaona. Na uzuri unajua kabla project haijaanza ilipigwa tangazo zaidi ya mwezi kama sijakosea. Kwa hiyo inawezekana watu walisikia tangazo wakachukulia poa kwamba na lakini meli ishaenda, yani hakuna namna ya kuzama majini kuifukuzia.
Okay. Wakachukulia poa sasa, ndio hiyo meli imeshaenda. Labda mwakani tena.
Labda kwa wakati mwingine.
Wakati mwingine.
Kwa namna gani kuna kijana yuko zake mtaani saizi anasikiza radio, anatamani kulinki nanyi Nafasi Arts Group, ana kipaji chake chochote kile cha sanaa. Kuna utaratibu, kuna vigezo ambavyo vipo ili kuja kujiunga nanyi ama nini akifanya?
Nafasi Art Space, physical address, sijui kwa Kiswahili tunasemaje ile. Ni anwani ya moja kwa moja tunapopatikana.
Anwani ya moja kwa moja. Yes.
Tuko Mikocheni, Dar es Salaam, barabara inaitwa Eyasi. Ukija Dar es Salaam ukitafuta msanii yoyote, hata wanaochonga vinyago, ulize Nafasi Art Space iko wapi, wanakuleta pale.
Yes. Sawa sawa.
Pale utakuja utakutana na wasanii wengine, wanabadilishana mawazo, unajua jinsi ya kwenda.
Sawa sawa.
Cha pili, tuko Instagram, Nafasi Art Space. Kwenye social media zote ukiandika Nafasi Art Space unapata.
Artist space.
Kwa hiyo ila cha msingi ni msanii kuweza kuwasiliana, kucontact Nafasi kwa njia yoyote ile.
Yes.
Kwa sababu ukiwa pale nafasi zipo nyingi za wasanii.
Nyingi, okay. Okay.
Nafasi yenyewe sio nafasi, lakini nafasi kuna nafasi.
Nafasi. Kwa hiyo ni jina ambalo limebeba uhalisia kwamba unaingia nafasi lakini kuna nafasi pia.
Kabisa kabisa yani. Yani ukiingia pale kuna michongo mingi sana ya wasanii. Kwa sababu unaweza kuwa msanii amekaa pale, kwa mfano kama Nathan sasa.
Okay. Yes. Yes.
Yeye amekuja kuleta project huku, lakini pia amekuja na nafasi ya wasanii.
Kunufaika na hii project.
Kwa hiyo msanii akisikia hilo neno nafasi, wewe jiulize unaweza ukapata nafasi gani pale Nafasi, ama wewe ni nafasi gani?
Nafasi.
Yani unaweza kuta wewe ndio mchongo mzima sasa.
Yes. Sure, sure.
Wewe ndio issue nzima, lakini umetulia tu.
Kabisa.
Kwa hiyo tafuta jinsi ya kufika Nafasi ama kuwasiliana na Nafasi, then tujue nafasi yako iko wapi.